Makonda ni mthubutu, ni mthubutu. Ameongea pale jana yeye mwenyewe, na katika mambo aliyoyasema alisema cha kwanza kinachomuongoza yeye ni haki, na alisema akiwageukia viongozi wa dini akawaambia viongozi wa dini, naomba mniangalie ili mjue nayoongea haya kwamba nayamaanisha kutoka rohoni au naongea bla bla bla. Akasema yeye anakuja kusimamia haki kwa mkoa wa Arusha na mambo mengine mengi, na mambo mengine matano mengine, lakini alitaja mambo yake sita makubwa, lakini la kwanza lilikuwa la kusimamia haki. Na kwenye haki akaenda zaidi, akasema anasikitika sana jinsi ambavyo wananchi wa chini wananyanyaswa kwenye migogoro ya ardhi. Sasa kwa kweli changamoto kubwa sana ya Arusha ambayo inakusanya jamii kubwa ya wafugaji, jamii kubwa ya wafugaji ni migogoro mikubwa sana ya ardhi. Tuna changamoto sisi kama Monduli, kwa wilaya ya Monduli. Wilaya ya Monduli tuna baraka nyingi sana. Tuna eneo kubwa, ndio kwa maana ya kilomita za mraba, Monduli ni kubwa, lakini baraka yetu tuna eneo kubwa linatumika kwa mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo tuna chuo chetu hapa cha taifa cha Military Academy TMA, lakini tuna watu wa JKT kama sisi. Kwa hiyo eneo linakuwa dogo la malisho. Kwa eneo lilikuwa dogo la malisho, basi lazima utakuja kwenye migogoro tu ya ardhi. Na bado tuna wakulima. Kwa hiyo migogoro ya ardhi inakuwa ni mikubwa. Lakini ni hivyo hivyo kwa sehemu kubwa ya mkoa wa Arusha. Kwa kweli, kwa maana ya hotuba yake ya jana kuhusu kuja kusimamia migogoro na kuleta haki kwa wananchi maskini wa Arusha na sehemu wa Arusha hii, mimi namwamini namtegemea sana atusaidie sana kwenye hiyo migogoro mikubwa ya ardhi. Akae na jamii ya kifugaji, awape nafasi, awasikilize, na naamini anaweza kusimamia kwa sababu uthubutu wake Mheshimiwa Makonda anaweza akasimamia lile jambo likawa ni historia. Akimaliza migogoro hiyo, kwa kweli wana Arusha na jamii ya kiufugaji itamkumbuka milele. Lakini wakati nikiongelea hilo hilo la jamii ya wafugaji, wala nisiogope kusema, kwa sababu sisi tukiwa huku vijijini tukikaa na wananchi wetu, ukikaa ofisini watakuja wananchi, kati ya wananchi 10 watakaokuja kulalamika kuhusu matatizo yao ya kawaida kila siku. Sasa hivi wakija ofisini, wananchi 7 kati ya 10 watasema wana hofu juu ya mapori tengefu. Kwa hiyo mimi naamini kama nilivyosema tena, Mheshimiwa Makonda ni mthubutu. Mimi naamini haya mambo yanajadilika. Tunachotaka ni kuwatoa hofu wananchi. Tunafahamu sana nia njema ya serikali. Nia njema ya serikali ni kutunza mazingira. Mazingira ni changamoto kubwa sana duniani. Kubwa sana duniani. Lakini wakati tunapingana na changamoto hiyo ya mazingira, basi angalau wananchi wale ambao tunahangaika na mazingira ili wananchi wetu waweze kuishi vizuri. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Makonda ataweza kazi kubwa hiyo, angalau ashiriki ya kuwatoa hofu jamii ya kifugaji kuhusu sera hii ya serikali ya mapori tengefu. Hiyo kazi akiifanya pia ataacha historia kubwa sana kwenye jamii ya kifugaji, na naamini anaiweza. Lakini pia la utalii. Utalii ni sehemu kubwa sana ya uchumi wa mkoa wetu wa Arusha. Anakuja kipindi ambacho utalii umefunguka sana mkoa wa Arusha. Na tena hili nimshukuru tena Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake kubwa aliyofanya Royal Tour. Royal Tour tuliona kama ni filamu tu ya kawaida saa nyingine, lakini kwa kweli imefungua milango mikubwa sana kuhusu watalii na kuwajengea imani kwamba Tanzania vivutio viko hivi, lakini Tanzania ni salama kuja hapa. Ningemuomba sana katika vikao vyake vya kwanza pia akae na wadau wa utalii, akae na wadau wa utalii kama ni wamiliki wa kampuni za utalii, au ikiwezekana hata madereva hawa wanaoendesha magari yetu yanayojazana barabarani wa utalii, akae nao, sababu najua sana Mheshimiwa Makonda anapenda kukaa na watu wa chini. Ikiwezekana akae na hao madereva ambao wanaobeba watalii kila saa, akae nao, awape nafasi, awasikilize, ili tuendelee kudumisha ile utalii, kulinda sana uchumi wetu wa mkoa wa Arusha. Role model wangu mimi ni Edward Ngoyai Lowassa. Ni Edward Ngoyai Lowassa, kama ambavyo ni role model kwa watu wengi sana ambao kwenye siasa Tanzania hii. Mkweli, ni mkweli. Is a very honest man. Akikupa kauli hageuki. He is honest and he is loyal. Loyal kwa Kiswahili manake nini? Mwaminifu. Akikupa kauli yake hajui kumgeuka mtu hata siku moja. Hata kugeuka wewe, lakini pia akupa ahadi ataisimamia mwanzo mpaka mwisho. He is honest and is loyal. Hizo ni sifa sio rahisi kuzipata sana kwa wanasiasa. Lakini mimi niliona watu walimwamini na kumpenda sana kwa sababu alikuwa honest na loyal kwa watu. Alikuwa ni mkweli na mwaminifu kwa watu saa zote. Na ndio ilikuwa sifa yake kubwa ambazo huzipati kwa wanasiasa wengi. Naichukulia with pride kwamba najivunia kwamba nilibahatika mimi kuwa mwanafamilia wa Edward Ngoyai Lowassa, kwamba ukizunguka kona zozote za Tanzania kuna kila mtu unakutana naye atakwambia mimi nimenufaika kwenye hili jambo na Mzee Lowassa, nimenufaika kwenye hili jambo na Mzee Lowassa. Wewe unaongelea kuhusu shule za kata. Shule za kata ni kweli zimemgusa mtu, kila mwananchi nchi nzima, na alizianzishia hapa wilaya Monduli. Akasema inawezekana nchi nzima. Kwa wakati ule ilikuwa kidogo kama jambo haliwezekani, lakini akalisimamia likafanikiwa vizuri sana. Lakini pia kuna ishu ya maji ya Ziwa Victoria. Lilisimamiwa vizuri sana wakati ule. Leo maji Ziwa Victoria yametoka Ziwa Victoria, wakati ule walikuwa wanaongelea kwenda Kahama na Shinyanga, lakini leo maji yale ya Ziwa Victoria yameenda sehemu kubwa sana ya ukanda ule kuhudumia watu maji yale. Ile ni jambo kubwa sana la msingi. Lakini kuna jambo jingine ambayo sijui lugha yake sahihi ya kuelezea. Lakini pamoja na kila kitu, akiwa kwenye siasa, hata akiwa akijua kauli zile kidogo kidogo zilikuwa zina gharama kisiasa, alithubutu kusema mimi ni mwanasiasa ndio, lakini mimi nauchukia umasikini. Na kwa kauli ile iliwafungua mioyo na macho wa Tanzania wengi sana, kwamba ni haki yako kuchukia umaskini na kuamka asubuhi kwenda kufanya kazi zaidi ili uvae kiatu kizuri, ili uvae suruali nzuri, ili ukae kwenye nyumba nzuri. Ni haki yako. Umasikini sio ufahari na utajiri sio dhambi, lakini kafanye kazi uipate. Mimi naamini kwenye mambo makubwa makubwa sana. Pia ni hilo ambalo aliwaachia Watanzania, alifungua mioyo ya Tanzania, alifungua macho ya Tanzania kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza niseme alijaribu mwaka 95 akiwa na Mheshimiwa Kikwete, na walifanya kampeni nzuri ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini wakiwa vijana sana. Lakini alionyesha kujiamini kwa umri ule kwamba nimekitumikia Chama cha Mapinduzi vizuri, lakini pia nimetumika taifa langu na wafahamu wa Tanzania na style nafasi.
Lakini mwaka 2015 akafanya siasa zile ndani ya Chama cha Mapinduzi na pia kupitia Ukawa. Mimi nashukuru sana kwamba nilikuwa sehemu ya harakati zile za 2015 mwanzo mpaka mwisho. Mimi kama Mtanzania nilijifunza mengi sana harakati za 2015, na harakati ambazo nasema mimi najivunia kama mwanafamilia, lakini najivunia kama Mtanzania. Sidhani kama harakati za 2015 zitaweza kujirudia labda ndani mimi ya uhai wangu. Harakati zile zilitufundisha mengi sana kuhusu uaminifu kwa watu, kwa sababu tulikwenda kona zote za Tanzania, lakini kwa kweli watu walikuwa waaminifu na watu walijitolea na walitoka sana, walimpenda sana. Nafikiri kwa tuloshiriki harakati zile, ukipanya matamanio ya mambo yale, jipange vizuri sana. Ujipange vizuri sana. Lakini sio dhambi kutamani haya mambo, mambo ambayo Mungu anapanga, Mungu anapanga. Na ukiweza kufanya utumishi serikalini mzuri, wenzako kwa kuamini, ukajenga imani kwa wananchi, ni jambo ambalo nadhani kila mtu anastahili kufikiria kwamba kama una nia njema na nchi yako, kila mtu anastahili kutamani haya mambo, lakini jenga imani kwa watu kwanza. Hiyo ni kazi kubwa sana. Tusiseme tu zile nafasi ukaenda tu ukafanya kwa sababu tu fulani. Nadhani kujipanga, kujenga imani kwa watu ni muhimu sana. Wakati anafanya maamuzi hakuniita mimi peke yangu, alituita familia nzima, akisema nataka kufanya haya maamuzi, lakini naomba kila mmoja wenu aseme, sababu naweza nikafanya maamuzi haya mkakwazika, kwa sababu kutakuwa kuna changamoto. Kwa nataka kama wanafamilia kila mtu atoe maoni yake. Kwa hiyo tulipokea kama alivyoelezea, alituambia sababu. Alituambia sababu ambazo siwezi kusema hapa, lakini sababu alizotupa na sisi tulimuelewa. Tulimuelewa tukasema, baba, tuko nyuma yako kwa 500%. Kwa hiyo tulipokea kwa amani, sababu alituelezea sababu za msingi. Kama familia tulipokea. 2015 mambo ambayo ya kumbukumbu kwa kweli ni mkutano ambao ulifanyika Tanga. Kufanyika mkutano, watu walijaa sana. Tumekaa kwenye mkutano ndani nadhani kama baada ya dakika 15 jukwaa likawa linaanguka na watu kweli, bidi mzee kama abebwe kutoka kwenye eneo la mkutano kukimbizwa sehemu salama, lakini ilikuwa jambo lilinigusa sana, na kutokea vurugu wala watu wa kupigana wala watu wa kufanya nini. Watu wengine walizirai pale pale, lakini watu wakasaidiana, watu wakabebana, wakapakizana kwenye pikipiki kuwaishana hospitali. Lilikuwa tendo la upendo na ujasiri mkubwa sana. Kwa kweli ile siku ile Tanga mimi ilinigusa sana. Ndio jambo kubwa sana kumbuka. Mikutano mingi ilikuwa mikubwa, lakini ya Tanga ilinigusa. Sababu niliona saa nyingine vitu ambavyo nilikuwa na mpaka nikaogopa. Lakini vyote wananchi walipokea kwa upendo mkubwa mkubwa kabisa. Kwa hiyo ilikuwa jambo lile mimi nakumbuka zaidi, mkutano wa Tanga. Ndio. Unajua Unajua huchagui mzazi, hauchagui mzazi. Unakuja duniani, unakuwa unajikuta unaitwa Fredi, baba yako anaitwa Edward Lowassa. Na kupitia maisha, kwa sababu tukiongelea tu watoto viongozi ni kama vile kuna oven hada iliwekwa afu mambo yakatoka moja kwa moja. Lakini pia unaangalia historia pia, Edward Lowassa alitokea wapi? Edward Lowassa alikuwa anasoma Monduli, anakwenda primary bila viatu. Baba yake alikuwa ni tarishi tu kwa serikali ya kikoloni, kwa anakwenda shuleni na anarudi nyumbani kuchunga mifugo kama mtoto mwingine yoyote kwenye jamii ya kifugaji. Mungu akamjalia, akampa upeo wa kufikiri vizuri, akafanikiwa darasani, akafanya vizuri, na mwishowe kwenye maisha akafanikiwa hivyo kisiasa. Akazaa, akafanikiwa kupata watoto. Na naamini wakati anapata watoto alikuwa anasema, natamani kama ambavyo binadamu yote kwa maisha ya watoto wangu yawe bora kuliko mimi nilivyokuwa naishi kule na wazazi wangu, ambayo ni haki ya kila mwanafamilia. Kwa hiyo sikatai hata kidogo. Mzee wangu amenisaidia kusoma vizuri, kunipeleka shule nzuri sana kila sehemu, na wakati kwenye mazingira magumu akanilipia ada mpaka nje ya nchi. Amenisaidia kufungua milango mingi tu ya kazi zangu za biashara na vitu vingine vyote, na wala sioni aibu kama mzazi wangu amenisaidia. Lakini pia hila kwenye siasa hakuhitaji kunisaidia, ni kwa sababu aliishi na watu vizuri. Kwa kila mlango niliokuwa naenda, mlango ulikuwa unafunguka. Sioni dhambi yoyote. Mimi ni Frederick Edward Ngoyai Lowassa, najivunia kuwa na mzazi Edward Ngoyai Lowassa, na kina kweli ni kwa sababu pia ameishi na watu vizuri, ndio maana mimi mama wangu mengi pia yanakuwa rahisi. Hata leo nasema ya Monduli mengi ambayo nimefanikiwa ni ya milango ambayo inafunguliwa na viongozi wengi serikalini na watumishi wengi serikalini kwa sababu ya rekodi na historia ya kazi zake. Kama angekuwa amefanya vibaya, bado pia ingeniumiza leo. Lakini namshukuru Mungu aliishi na watu vizuri, na mimi nitaendelea kutumia hiyo heshima yake bila aibu. Mungu aniongoze nimlindie hiyo heshima basi, ili wengine wanaokuja huko chini waendelee kulitumia hilo jina kwa heshima zaidi. Wala haikutushtua hata kidogo, wala haikutushtua. Nadhani ndio maana wakawa wanahangaika sana kuzidi kutukana kila siku, lakini nadhani walikuwa wakikutana na mzee mwenyewe amependeza, ana smile, hawajibu chochote, maisha yanaendelea, na sisi hivyo hivyo. Hatukuwahi kushtuka hata siku moja. Walipiga kelele, mwishoni wakaanza kugeukana wenyewe, wakatukanana wenyewe, mwishoni hao wakaja kusema mzee huyu ni mzee wa busara, mzee wa upendo, wote wakampigania mpaka mwisho. Kwa mimi alikutusumbua, lakini alikutusumbua kwa sababu mzee alitumia busara ya kutokujibizana na mtu yote. Ile busara ya kutomjibu mtu yote ilitusaidia wote pia. Mimi kwenye maisha imani yangu ni moja tu. Siku ile Mungu ambayo anaamua ndio siku ambayo Mungu ameamua. Kwenye siasa tena ukikaa utaambiwa umelogwa ili usifanye nini, utaambiwa umepanga sijui kuja kukufanyia ajali ya gari, watakuwa wamepanga kufanya nini. Inawezekana hata hayo yote kweli, inawezekana hata alipangwaga, lakini hayakuwahi kumkuta mzee. So alipitia mambo mengi kisiasa. Kwa kwenye hili la mzee kupumzika ni mpango wa Mungu basi. Hakuna mtu yote wa kumlaumu wala binadamu yote, bila hamna binadamu mwenye mamlaka hayo kwanza. Kwamba labda ukimtukana ndo utaniumiza au ukifanya nini. Hamna binadamu mwenye mamlaka hayo. Haya mamlaka haya anayo Mungu mwenyewe. Aliamua mzee apumzike kwa namna ile, basi mpango wa Mungu na sisi tumeipokea hivyo kiimani.
Hakuna cha mkono wa mtu, hakuna cha ajali za kisiasa. Siamini kabisa kwenye mambo hayo. Unajua, kwenye kuchagua lugha hiyo kwamba rafiki au nini, nadhani tuwe makini sana tunavyochagua hiyo lugha. Mimi niseme mimi naheshimu, tulifanya kazi pamoja. Tulifanya kazi pamoja na hilo halifutiki. Na siwezi kuwa mnafiki kwamba niseme hatukufanya kazi pamoja. Kufanya kazi pamoja, mnakaa vikao, mnakula chakula pamoja, mnalala asubuhi, mnaamka, mnafanya kazi pamoja. Kwa hiyo nadhani misingi ile ni kwamba tunaheshimiana. Kitu ambacho najaribu, wala siwezi kufikia viwango vile. Najaribu sana kuwa mkweli. Najaribu sana kuwa mkweli. Najaribu kuwa mkweli. Ndio jambo ambalo najaribu sana. Hamna siri yoyote. Ni fimbo tu ya baraka ambayo nimepewa na wazee wa kimila kama mwakilishi wa Wanamonduli. Kwa hiyo basi ninapotoka kwenye eneo kukutana na watu kwa ajili ya salamu mbalimbali za wilaya ya Monduli, basi nakwenda na baraka zao wazee kwamba ziniongoze, zinilinde, angalau kinywa changu kisiteleze sana. Kwa hiyo ni baraka za wazee tunatembea nazo, hamna chochote zaidi. Kwanza la tarehe 12 mwezi wa 4 ambayo ni Ijumaa ya wiki hii, tunaendelea kuwakumbusha Wanamonduli na watu wote wa jamii ya kifugaji kujitokeza kwa wingi kukumbuka miaka 40 tangu mzee wetu babu baba Sokoine amepumzika. Tunasema jamii ya kifugaji ijitokeze kwanza kwa sisi wana Monduli kumuonyesha tu upendo Mama Samia Suluhu Hassan kwamba anakuja Monduli, tunataka tumpe mapokezi yenye joto. Mkuu wa nchi kuja kwenye shughuli ya boma ya kiongozi wetu yule ambaye alijenga misingi mikubwa sana ya baraka za wilaya yetu Monduli. Ni jambo tunasema la baraka. Kwa hiyo tunaomba tujitokeze wa kutosha kumpokea. Lakini pia jamii ya kifugaji lazima ionyeshe umoja wao mbele ya mkuu wa nchi. Jamii ya kifugaji imekuwa na manunguniko ya hapa na pale, lakini anapokuja mfalme kama hivi, basi tuonyeshane umoja wetu wa pamoja, lakini upendo na unyenyekevu wetu kwa mamlaka ambayo ni rais na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Mzee Sokoine alihudumu miaka ambayo mimi nilikuwa mdogo sana, lakini ninachofahamu ni kwamba alikuwa ni mtu mkali sana sana, alikuwa anasimamia sana maslahi ya wafugaji, alisimamia, lakini pia alisimamia serikali vizuri sana akimsaidia Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya kumwenzi na ya kuheshimu, kwa sababu baada ya hapo tunasema baada ya muda ikaja tena Mungu akaona ardhi hii inafaa, tukapata tena waziri mkuu ambaye alikuwa Mzee Edward Lowassa, ambao tunasema hata kwenye historia ya nchi yetu ukitaja taja mawaziri wakuu hao Monduli walifanya kazi ambazo zinakumbukwa na zinaonekana. Kwa hiyo ni jambo jema kwa hata sisi tunaokanyaga ile ardhi, saa nyingine tunaona kuna baraka baraka tunapata saa nyingine kwa sababu ya huduma na utumishi wa wazee kwa taifa la Tanzania. Kwa tutaendelea kuwaheshimu na kuhakikisha kwamba legacy zao zinaishi milele. Mzee Edward Lowassa tunasema tumempumzisha, tunasema juzi tu. Mipango iko mingi sana, mawazo yako mengi sana ya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa Bado nadhani tuyape nafasi ya chakatwe, watu wajadili, alafu tuone ni kitu gani ambacho ni kitu kinastahili heshima yake ambayo aliijenga. Kwa hiyo nadhani tuwape nafasi wanaochakata ya mambo, ukifika muda mwafaka basi tutakuja tutawaambia wote kwamba mchakato umefanyika. Basi tunaamini shughuli hii itamheshimisha Mzee Edward Lowassa milele siku zote. Kuna mtu nafasi. Asante sana. Asante. Jamani, nataka kuongeza?